Very happy sana to my wife. My baby, come please, come please. Nataka leo niongee nikiwa na mke wangu kwa sababu Dar es Salaam nimeongea nikiwa peke yangu. Jamani, asante kwa surprise baby, baby. Isee, nimefurahi sana. Nimepokelewa, sikutegemea, the big surprise. Kupokelewa na idadi kubwa ya watu. MC Davido, njoo bana ni selfie na wewe. Ya, lakini pia I say kitu ambacho nikiseme, nina kila sababu ya kumshukuru sana Mungu, ambaye ndo kila kitu kwetu, kuweza kuniwezesha kuifanya ile shughuli kubwa ya harusi ambayo ilikuwa jijini Dar es Salaam. Lakini respect sana kwa bwana harusi ambaye uliweza kunitoa mkoani Mbeya na kunipeleka Dar es Salaam, ambapo kupitia harusi yako ikatengeneza gumzo jiji zima la Dar es Salaam, wakaelewa kwamba huyo MC ni nani. Baada ya kuonekana kwamba harusi imekuwa gumzo jiji zima la Dar es Salaam, basi waandishi wa habari wakaanza kunipigia simu. Aise, shughuli yako imetrend sana, harusi ulioendesha imekuwa ya kitofauti sana. Ni nini umefanya watu mpaka wanakuzungumzia kwamba huyo MC Danny FM ni yupi, MC Danny FM ni nani? Basi wakasema tunahitaji kufanya conference na wewe, kufanya press conference na wewe. Nashukuru pia na ninyi mmeweza kufika ili kuweza kujua kitu ambacho kilisababisha Dar es Salaam nzima ikasimama baada ya MC Danny FM kufika. Mengi zaidi tutawajuza, lakini kubwa kuliko yote ni ubora wa kazi ambao unafanywa na MC Danny FM. Kubwa zaidi ya yote, nampenda mke wangu kupita kawaida. I love you so much my baby. Mwah. Ni tarehe 2 ambayo nimeshuka hapa uwanja wa ndege Songwe. Shughuli kubwa ambayo imenileta ni ya mtoto wa Nosia, send off kubwa Afrika Mashariki na Kati. Tukutane ukumbini siku ya leo usiku ukiwa na MC Danny FM, mzee wa kukiwasha. Watu wa Dar es Salaam, waandishi wa habari wote Tanzania nzima, tutakuwa live ukumbini kuanzia saa 1 usiku leo tarehe 2 mpaka usiku sana. Hakikisha unafuatilia Instagram MC Danny FM, TikTok MC Danny FM. Matukio yote yataruka live siku ya leo. Nasemaje? Mimi ndo MC mkubwa Tanzania. Alafu zile namba nyingine weka nyuma ya mimi.